Ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa mwenyekiti wake Murtaza Mangungu amefunguka kwamba tayari wameshatuma watu nchini Botswana kwa wiki 3 zilizopita kwa ajili ya kuweka mambo sawa kwa ajili ya mchezo wao wa CAF dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mwenyekiti Mangungu amesema kwamba wao kama uongozi tayari wameshaanza maandalizi ya mchezo dhidi ya Galaxy FC. Hivyo jambo la kwanza wametua wawakilishi kwa ajili ya kutafuta hoteli nzuri ya kufikia uwanja wa mazoezi pamoja na usafiri na chakula pia. Hivyo wapenzi na mashabiki wote waondoe shaka juu ya timu yao ya Simba Sports Club. Hata hivyo, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni wazoefu katika michuano ya kimataifa na hivyo wanafahamu vyema kabisa masuala ya hujuma na fitina zote ambazo huwa zinafanyika katika viwanja vya ugenini. Ndiyo maana hadi sasa tayari kuna watu wameshatumwa kwenda kuweka mambo sawa kwa ajili ya mchezo huo. Ifahamike kuwa endapo Simba watachanga karata zao vyema katika mchezo wote wa miwili ugenini na nyumbani, basi Simba watatinga moja kwa moja katika hatua ya makundi ya kombe la CAF Champions League katika msimu wa 2021-2022. Ikumbukwe Simba Sports Club katika msimu uliomalizika waliishia katika hatua ya robo finali na sasa malengo yao makubwa ni kufika nusu finali ya michuano hiyo. Simba inayonolewa na kocha Didier Gomes da Rosa licha ya kuanza ligi kwa kuchechemea, lakini wana imani kubwa na timu yao kwamba watafanya vyema katika msimu huu. Pia ifahamike kwamba Simba katika mechi mbili zilizochezwa za ligi kuu Tanzania bara imefanikiwa kushinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja na hivyo imejikusanyia alama 4 hadi sasa. Simba baada ya wachezaji wake kurejea waliopo katika timu zao za taifa wataanza safari rasmi kuelekea Botswana kwa ajili ya kuwakabili Jwaneng Galaxy FC katika mchezo wao wa klabu bingwa Afrika, lakini baada ya wiki moja watacheza tena mchezo wa marudiano katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Je, kwa upande wako ulivyoitazama Simba Sports Club, unadhani msimu huu wanaweza kufika mbali zaidi katika michuano hiyo ya kimataifa? Weka maoni yako hapo chini na pia usisahau kusubscribe, au ukifanya hivyo utakuwa umeniunga mkono.